Pombe, mama anakunywa pombe. Yaani tatizo kubwa la hii familia ni pombe tu. Yaani mama angelikuwa si mlevi nafikiri kungekuwa kuna amani kwenye nyumba.
Mnamo tarehe 12 mwezi wa 4 2025 nilipigiwa simu na Wasamaria wema. Mimi ni majirani. Kuna tukio limetokea la mtoto kukatwa sehemu ya pua na wazazi wake.
Nikamuuliza, nikamwambia hebu nieleze imekuwaje, mbona nasikia mtoto mmemkata panga? Akasema hapana, mtoto hatujamkata panga. Mtoto alikuwa kitandani ameangukia kwenye beseni la vyombo. Beseni la vyombo kulikuwa na vyombo ndo vimemkata eneo hili.
Mama alikuwa amelala, mimi nikamwona baba na mimi nikalala. Sasa wakawa wanagombana, nikalala mazima, nikasikia mama anapiga kelele.
Kwa majina naitwa Abdalla Idi Ali, ni mwenyekiti wa mtaa wa Matajo B kata ya Sakina. Mnamo tarehe 12 mwezi wa 4 2025 nilipigiwa simu na Wasamaria wema. Mimi ni majirani. Kuna tukio limetokea la mtoto kukatwa sehemu ya pua na wazazi wake. Baada ya muda niliwasiliana na wajumbe wangu wa serikali ya mtaa moja kwa moja, wakaenda wakamleta mpaka ofisini. Kweli tukio limetokea, mtoto ameumia. Baada ya hapo tukamhoji mama, mama mzazi akasema mtoto ameanguka kwenye beseni, lakini maelezo haya yalikuwa hajitoshelezi. Maana mtoto ameumia, ameshonwa nyuzi 8. Kwa hiyo ikabidi tujitahidi twende polisi tukaripoti, manake tangu tukio limetokea huyu mama hakuripoti polisi wala hakuripoti sehemu yoyote. Kwa hiyo tulichofanya jukumu ni kwenda polisi kwa ajili ya kutoa taarifa. Hatimaye yule mama mpaka sasa hivi amewekwa ndani.
Na mtoto kwa sasa hivi yuko wapi na anaendeleaje?
Mtoto sasa hivi yuko katika kituo cha kulelea watoto kwa sababu imeonekana wazazi wameshindwa kukaa naye kwa sababu ya ulevi. Manake chanzo cha tukio hilo ni ulevi. Ni ugomvi ambao umesababishwa na ulevi. Wale wazazi wanakunywa sana pombe. Kwa hiyo katika ugomvi wao nadhani wakawa wamechukua kitu chenye ncha kali, baadaye wakamdhuru mtoto. Kwa hiyo wakawa wamempeleka hospitali kimya kimya bila PF3 bila nini. Kwa hiyo ndo tukabidi tuchukue hatua kumpeleka tumpeleka polisi ili kwa hatua zaidi.
Nyie kama serikali ya mtaa, yule mama alikuwa na watoto wawili, lakini nyie mmechukua mtoto mmoja ambaye amepeleka kwenye kituo cha watoto yatima. Je, kwa mtu aliyebaki kwa upande wenu mnamchukua jukumu gani kuweza kumsaidia?
Sisi kama serikali ya mtaa, kwa sababu yule mtoto pia ni mkubwa, ambaye huyo mtoto wake wa kwanza ni mkubwa. Kwa hiyo tumemwacha abaki naye, lakini tumebidi tuweke uangalizi kwa sababu tukio kama hilo lisije likarudia tena, kwa sababu tumeona wazazi kidogo wanatumia nanili pombe kali, kwa hiyo wasije wakamzuru mtoto. Kwa hiyo tumebidi tukae kwa makini, tuweke majirani, uangalizi, kuweka ulinzi katika eneo lile, hususan majirani, kwa sababu ndo ambao wanatoa taarifa kwa tukio lolote ambalo linaweza kujitokeza. Kwa hiyo imebidi pia tuangalie kwamba tutakuwa tunawezaje kwenda kuangalia kwa muda mara kwa mara, kwa sababu tumeona wale wazazi kidogo hali yao sio nzuri sana.
Na tukio kama ile hapa kwa mtaa kwako ni tukio la ngapi? Maana tukiangalia mtaa uliopo Matejeo na jina ambalo linafahamika, kwa upande wako mwenyekiti, tukio kama hili ni tukio la ngapi katika mtaa wako?
Katika mtaa wangu hii ndio tukio la kwanza la kujeruhi, kwa sababu hakuna taarifa yote ya tukio ambalo lishajitokeza hapo nyuma.
Ninaitwa Lilian Melita. Kwa jinsi mimi ninavyofahamu, ni asubuhi niliamka nikamkuta mtoto ameumia. Nikamuuliza mama yake, vipi huyu mtoto? Akaniambia ameangukia kwenye karai la vyombo, kisu kikamkata. Sasa alivyoniambia vile nikabaki na maswali.
Inakuwaje mtoto aanguke kwenye karai na kisu kimkate? Ilinipa usumbufu kidogo. Lakini nilivyozidi kukaa nikatoka nikaenda kwenye shughuli zangu. Nikapigiwa simu, nikaambiwa nani ofisi ya kata wamekuja na wamefanya uchunguzi, wamegundua mtoto baba na mama walikuwa na ugomvi. Kwa hiyo mtoto akawa amemjeruhi wao wenyewe. Ndio hayo ninayofahamu.
Na ugomvi ulikuwa ni majira ya saa ngapi?
Sasa siwezi kujua ni saa ngapi maana mimi nilikuwa nimelala.
Nyie kama majirani hata mkusikia purukushani?
Sikusikia chochote kwa kweli mimi. Sikusikia. Ila mtoto wake wa kumzaa ana ushahidi zaidi. Anaweza akaelezea.
Wewe ni kama nani kwenye hii nyumba?
Mwenye nyumba.
Mwenye nyumba. Wewe kama mwenye nyumba ulichukua hatua gani baada ya kufuata taarifa kwamba mzazi ndo alimjeruhi mtoto wake?
Niliwaambia wahame.
Je, walifuata utaratibu ambao ulitaka wafanye?
Kwenye mpango sasa, maana tayari mama amekamatwa yuko polisi na baba na yeye hatujui hata mahali alikokwenda mpaka sasa hivi hatujui yuko wapi. Sasa hatuwezi kuwafukuza watoto maana watoto wawili wadogo waliobaki hapa tutafukuzia wapi? Maana tayari mmoja amepelekwa kituo cha afya na ni kituo cha watoto cha kulelea watoto yatima, na mama yuko polisi, baba ndio nasikia bado wanamtafuta. Lakini sasa hawa wawili maana alikuwa na watoto watatu. Hawa wawili nimewaza hata nikiwatoa tunawapeleka wapi? Zaidi tunawasaidia kwa chakula ili angalau waendelee kusubiria nini kitakachoendelea. Kihistoria wanagombana, lakini changamoto ni mama. Mama anakunywa pombe. Anapoachiwa chakula hapiki chakula cha watoto, anaenda anatumia pombe kwa ile pesa. Kwa hiyo shida kubwa ni mama mlevi.
Naitwa Suzani Habashi. Ilikuwa mida ya saa 5 usiku. Nadhani mimi nakaa nyumba hii hapa, yanakaa chumba hiki cha kwanza. Nikasikia kelele za purukushani kama watu kugombana. Wale watu waligombana muda mrefu. Baadaye ikafikia mwanamke akatolewa nje, akafungiwa nje ya geti. Mwanamke akawa anapiga kelele, fungua geti, fungua geti, namuomba mtoto wangu. Fungua geti, siondoke bila mtoto wangu utaniua. Basi baadaye nikasikia kuna kijana walikuwa wanaongea naye hapa nje, sijafahamu ni nani. Wakaongea, naona wakasuluhishwa, mwanamke akawa amerudi ndani, akamchukua mtoto, kumchukua mtoto akampeleka hospitali, kumpeleka hospitali. Kilichoendelea huko mbele sasa nadhani kushona ule mtoto, wakarudi nyumbani mida ya saa 7 saa 8 usiku. Lakini ule mtoto alifichwa ndani, hatukumuona, akawa anamficha ndani, lakini hatujawahi kumuona hivi kwa macho.
Nyie kama majirani mlivyosikia ugomvi mida ya saa 5 usiku, mlichukua hatua gani kuweza kuenda kuwasaidia au kwenda kuamua?
Mimi kama jirani sikuchukua hatua yote. Kwa sababu gani? Ni watu wamezoea kugombana, mwanamke ni mlevi sana, hata akiachiwa hela ya chakula apikie watoto, ni analewa mchana kutwa, saa nyingine tunamwokota kwenye mitaro kwa majirani kule. Kwa hiyo mwanaume amechoka. Hata kuna siku nimeweza kuongea na baba wa watoto, nikamuonya asiwe anampigia udada, atakuja kumuumiza ende magereza. Akasema dada, mimi si mjinga, siwezi, nasubiri watoto wangu wakue, nitawachukua niwapeleke kwa mama yangu awalee, kwa sababu sina la kumfanya, namwachia pesa apikie watoto apiki. Mimi mwenyewe maisha pale nimeachoka, navumilia kwa sababu ya watoto wangu.
Na kwa majira hayo ya usiku mkusikia hata kelele za vitisho wakiwa wanatishiana kama labda kuuana au kuambiana maneno yote makali?
Mwanaume alitoka hapa nje akawa anamkimbiza kwamba ondoka kwangu, lakini hatukujua kama amemjeruhi mtoto kwa muda huo sasa. Lakini kulikuwa na purukushani. Lakini kwa kuwa ni watu tumewazoea watu wa ugomvi kila siku, hatukuweza kufanya chochote. Najua watagombana, watalala, kesho watapendana tena. Nilimuita udada, nikamuuliza, nikamwambia hebu nieleze imekuwaje, mbona nasikia mtoto mmemkata panga? Akasema hapana, mtoto hatujamkata panga. Mtoto alikuwa kitandani ameangukia kwenye beseni la vyombo. Beseni la vyombo kulikuwa na vyombo ndo vimemkata eneo hili. Akasema mimi sijagombana na mume wangu wala hatujarushiana silaha. Nikamwambia kweli? Akasema eh. Nikamwambia sawa. Kwa sababu yeye anamtetea mumewe, hataki kabisa mume awe na tuhuma, anasema mume wake hajamjeruhi mtoto wala yeye.
Baba tangu tukio litokee sijawahi kumuona. Lakini mama alikuwepo mpaka juzi alivyokuja kuchukuliwa. Ushauri wangu wakae, waache mambo ya dunia, ni mambo ya anasa. Ikiwepo kunywa pombe, kwa sababu hivyo vyote vinachangia familia kuharibika.
Tukio lilikuwaje?
Ni mama alikuwa amelala, mimi nikamwona baba na mimi nikalala. Sasa wakawa wanagombana, nikalala mazima. Nikasikia mama anapiga kelele, nikaamka, nikamwangalia mtoto ndo anatoka damu puani. Ndo akaenda kuita toe baba, ndo mama akaenda kumpeleka mtoto hospitali.
Na nani kati ya baba na mama nani alimpiga mtoto?
Baba,
Baba. Kwa nini baba alimpiga mtoto?
kwa sababu mama alikuwa anakunywa pombe, afu anagombana, akamkata mtoto kwa bahati mbaya
Na akamkata mtoto kwa bahati mbaya. Na alimkata sehemu gani?
sehemu ya pua ya hapa.
Sehemu ya puani. Na baada ya kumkata baba mtoto, baada ya hapo ilikuwaje?
Ndo akachukua akampigia rafiki yake simu, ndo akaenda kwa hospitali alimpeleka.
Je, baada ya kupeleka mtoto hospitali, baba na mama walirudi kukaa pamoja au ilikuwaje?
Walirudi kukaa pamoja.